Je, Urusi inaijaribu NATO kupitia jaribio la ndege isiyo na rubani nchini Poland? Vikosi vya Poland na NATO vilidungua ndege zisizo na rubani katika anga ya Poland siku ya Jumatano wakati shambulizi la anga la Urusi dhidi ya Ukraine, nchi ambayo inapakana nayo. Mamlaka ya Poland ilielezea uvamizi huo kama ukiukaji usio wa kifani wa eneo lao na ulianzisha kifungu cha 4 cha NATO ambacho kinaruhusu mashauriano rasmi ya muungano wakati wa uadilifu wa eneo la nchi wanachama unaotishiwa. Rais wa Poland Donald Tusk alionyesha kwamba hali ni ya hatari zaidi kuliko hali yeyote iliyopita na akabainisha kwamba matarajio ya mzozo mkubwa wa kijeshi yamekaribia kuliko wakati wowote tangu vita vya pili vya dunia. Pavel Moraveika, naibu waziri wa ulinzi wa Belarus, mshirika wa Urusi, alisema ndege zisizo na rubani ziliingia katika anga ya Poland kwa bahati mbaya baada ya mifumo yao ya urambazaji kuzuiwa. Msemaji wa Kremlin alikataa kutoa maombi yake juu ya suala hilo wakati wa mkutano wake na waandishi wa habari siku ya Jumatano majira ya asubuhi na kudai kwamba si sisi wa kufanya hivyo, ni swala la Wizara ya Ulinzi. Baadaye kidogo wizara hiyo ilitoa taarifa ikisema inafanya shambulio kubwa dhidi ya maeneo ya kijeshi na viwanda magharibi mwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na ndege zisizo na rubani, lakini ikaongeza kwamba hakukuwa na mipango ya kushambulia vituo kwenye eneo la Poland. Wakati huo huo, shirika la mkataba la Atlantic ya Kaskazini lilisema kuwa limejitolea kulinda takribani kilomita ya eneo la nchi wanachama wake, ikiwa ni pamoja na anga yao. Poland ni miongoni mwa wanachama 32 wa NATO. Muungano wa kiusalama ulianzishwa mwaka 1949 ukiwa na lengo kuu la kuzuia Umoja wa Kisoviet kujitanua hadi Ulaya.